Ndugu mtangazaji, kwa majina naitwa Monica Lukeha, mkuu wa chuo cha maendeleo ya wananchi Sengerema. Chuo chetu kinajishughulisha na fani za ufundi, yani elimu ya ufundi kwa fani tofauti tofauti. Tunatoa fani ya umeme wa majumba, umeme wa magari, ufundi magari, uwashi, ushonaji, useremala, uungaji vyuma, tehama yani ICT, tunatoa ECD, lakini pia tunatoa elimu haina mwisho. Fani hizi ni za msingi sana sasa kwa vijana wetu na kwa taifa letu lililopo kwa sasa hivi. Ukiangalia pia mitazamo ya serikali yetu, lengo ni kuwasaidia vijana ili waweze kujiajiri, waweze kuajiriwa, waweze kutengeneza ajira na kupunguza tegemezi katika taifa. Chuo chetu kina walimu mahiri, kina walimu wa kutosha, lakini pia tuna miundombinu ya kutosha ikiwemo madarasa, vifaa vya kujifunzia na kufundishia, ambapo vinawajenga vijana na kuwasaidia kupata elimu iliyo bora na mwisho wa siku kuwa mahiri katika fani zao. Ndugu mtangazaji, kwa fani hizi ambazo tunazitoa na ukiangalia na soko la ajira lililopo sasa kuna nchi zetu, tunasema ni fani ambazo ziko sokoni. Kwa sababu mfano ukiangalia umeme wa majumba, umeme kwa sasa hivi ni mahali pote unatandazwa, kwa maana yake mahitaji makubwa ya soko yapo. Umeme wa magari, ukiangalia sasa mifumo mingi ya magari inatumia ni auto, ikiwa ni magari ya umeme. Kwa tunasema mtu anayesoma fani hii uwezekano wa kujiajiri, kuandaa gereji yake, akaajiri ama akaajiriwa ni rahisi sana. Lakini pia tunasema kuna hii fani ya walimu wa chekechea, ni fani nzuri pia kwa sababu anasoma mtoto mwanafunzi anasoma kwa mwaka mmoja, lakini ndani yake anajifunza vitu vingi ikiwemo uongozi wa vituo. Ikiwa maana kwamba anayemaliza fani hii ama hii kozi ana uwezo wa kufungua kituo chake cha daycare. Na unaweza ukaona kwa sasa tunasema kumekuwa kuna media nyingi sana, kumekuwa kuna hizi international school nyingi sana, lakini rasilimali watu sio wengi. Kwa hiyo chuo chetu kinatoa fursa hiyo. Walengwa ni wahitimu wameweza kuanzia kidato cha 4 wanapata fursa ya kusoma hiyo fani ya ECD. Kwa ndugu mtangazaji, lakini pia tuna elimu ya sekondari nje ya mfumo rasmi. Kozi hii inawahusu mabinti waliokatisha masomo kwa sababu mbalimbali ikiwemo ujauzito, umaskini, maradhi na sababu kama hizo, ambayo ikampelekea binti huyu kushindwa kupata fursa ya elimu ya sekondari. Kwa anakuja hapa kwetu anadahiliwa kwa masomo ya sekondari na wakati huo huo anapata fursa ya kusoma masomo ya ufundi. Na kozi hii inatolewa bila malipo. Mlengwa tu awe ni huyo binti niliyemsema aliyekatishwa masomo ya sekondari kwa sababu hizo nilizozitaja. Kwa anakuja hapa anasoma elimu yake ya sekondari kwa miaka miwili. Ndani ya hiyo package atasoma sekondari 50%, ufundi 30%, ujasiriamali 10%, stadi za maisha 10%. Tunaamini hata akimaliza anaweza akaanzisha akajiajiri kwa ile fani aliyosoma huku akisubiri matokeo. Lakini akifanikiwa kufanikiwa mbele zaidi anaweza kujiunga na kidato cha 5 na kuendelea na elimu nyingine. Kwa hiyo wito wangu pia kwa jamii ni kwamba fursa zipo. Fursa zipo, ikiwa na maana kwamba chuo chetu kipo na kinafikika kutokana na miundombinu yake, kwa sababu tuko katikati ya mji Sengerema, mkoa wa Mwanza, lakini tunapokea watu wa dini zote, makabila yote na wa mikoa yote. Na tuna baadhi ya wanafunzi ambao wametoka mbali sana ikiwemo Morogoro, Dar es Salaam, lakini kutokana na matangazo hivi tunavyotangaza wanakiona chuo chetu na wanakuja kujifunza. Ada yetu ni rafiki kwa hizi fani zingine ukiachana elimu ya sekondari zinafikika, na naamini kwa hali ya Kitanzania Mtanzania yote anaweza akazimudu na akaja akasoma. Katika mafunzo yote haya tunatoa pia fursa ya bweni. Tuna mabweni hapo na mabweni hayo ni bure, lakini pia tunatoa fursa ya chakula kwa mwanafunzi wa day, ikiwa na maana kutwa na bweni wote wanapata fursa ya kupata chakula chuoni kuanzia asubuhi, mchana na jioni. Serikali inatoa huduma hiyo ya chakula kwa wanafunzi atalipa tu ada, ila chakula atakula chuoni, lakini pia atapata huduma zingine chuoni. Kwa hiyo mimi nitoe rai kwa wananchi hususan walioko Sengerema, mkoa wa Mwanza, wanasema mcheza kwao hutunzwa, lakini pia mikoa jirani na Tanzania kwa ujumla. Karibuni katika chuo chetu Sengerema, chuo cha maendeleo ya wananchi ni kizuri, kinafikika na kinatoa elimu bora. Karibuni kwa mwaka huu mpya wa masomo. Tutafungua chuo chetu tarehe 20 mwezi wa kwanza, yaani Jumatatu ijayo, lakini tutaendelea kupokea wanafunzi mpaka tarehe 3 mwezi wa pili, wiki ya kwanza mwezi wa pili. Kwa hiyo fomu zinaendelea kutolewa ni bure, fomu zinapatikana bure, ziko chuoni hapa, lakini unaweza ukatumia kwa njia yoyote. Unaweza ukaingia kwenye website yetu ukapata fomu, ukasoma mahitaji na ukamleta kijana akaja kupata elimu. Elimu zote hizi zinatolewa kwa muda wa miaka miwili tu. Anasoma mwaka wa kwanza, anasoma mwaka wa pili, Baadaye anafanya mtihani wa taifa na akifaulu anaweza akajiajiri ama akaendelea na elimu zingine ikiwa na maana kwa level zingine. Kwa hiyo karibuni sana Sengerema FDC. Tuko katikati ya mji wa Sengerema wilaya, tunapatikana, tunawaalika, njooni mchukue fomu, waleteni vijana wapate maarifa na waweze kujiajiri. Nchi yetu ilikoelekea sasa, hatutaki kutengeneza wale watu ambao mtu ana degree, ana makaratasi, lakini mwisho wa siku hawezi kutengeneza ajira yoyote. Lakini ukija katika chuo chetu mtu atatoka na skills ambayo mwisho wa siku anaweza akafanya kitu, anaweza akajiajiri na akaendesha maisha yake. Mwisho wa siku ni kupunguza tegemezi kwenye nchi, usiwe na wasomi wengi ambao hawawezi kufanya chochote. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi, karibuni sana, tunapatikana na tunawajali na tunaendelea kutoa elimu bora. Asante sana.